Hii ni habari za Umoja wa Mataifa kutoka New York City.
Tuliokuandalia hii leo kutoka Umoja wa Mataifa, tunaangazia juhudi za shirika la Umoja wa Mataifa la chakula na kilimo FAO katika udhibiti na usalama wa chakula kinachozalishwa nchini Tanzania.
Mradi huu utakuwa na faida kubwa sana kwa nchi kwa ujumla, lakini pia kwa maabara ya mkemia mkuu wa serikali, kwa sababu mradi huu unaenda kuangalia gaps, yani sehemu ambapo tunapungukiwa ili uweze kujazia.
Katika Jifunze Kiswahili, je, wafahamu tofauti ya uraibu na hitari? Basi fuatana nami hadi mwisho. Ni Jumanne ya tarehe 2 ya mwezi Septemba mwaka 2025. Mwenyeji wako ni mimi Arnold Kayanda kutoka hapa makao makuu ya Umoja wa Mataifa, New York, Marekani. Kabla ya kuingia katika mada kwa kina, kwanza na muktasari wa habari ukiwasilishwa na Lea Mushi.
Asante Arnold. Zaidi ya watu bilioni 1 duniani wanaishi na changamoto za afya ya akili kama vile msongo wa mawazo na mfadhaiko, kwa mujibu wa takwimu mpya zilizotolewa hii leo na shirika la Umoja wa Mataifa la afya duniani WHO. Mkurugenzi mkuu wa shirika hilo Dr. Tedros Adhanom Ghebreyesus amesema nchi wanachama zinapaswa kushughulikia tatizo hilo kwa kuwekeza katika afya ya akili, kwani kuwekeza kwa watu, jamii na uchumi ni uwekezaji ambao hakuna nchi inayoweza kuupuuza. Umoja wa Mataifa umetuma salamu za rambirambi na pole kwa wananchi wa Sudan kufuatia maporomoko ya udongo yaliyosababishwa na mvua kubwa iliyonyeshwa kwa siku kadhaa ambayo imesababisha maafa katika kijiji cha Tarsin kilichoko Jebel Mara nchini Sudan mwishoni mwa wiki. Taarifa iliyotolewa hii leo kutoka Port Sudan na mwakilishi mkazi wa Umoja wa Mataifa nchini Sudan, Luca Renda, imeeleza kwa mujibu wa taarifa kutoka vyombo vya ndani nchini humo, inakadiriwa watu kati ya 300 na 1,000 wamepoteza maisha. Na tukimalizia na nchini Afghanistan ambapo idadi ya vifo inaendelea kuongezeka kufuatia tetemeko la ardhi lililotokea juzi Jumapili. Wafanyakazi wa misaada ya kibinadamu wa Umoja wa Mataifa wanafanya kila juhudi kuhakikisha wanafikisha misaada kwa waathirika.
Zero connectivity with some of these communities.
Akizungumza na waandishi wa habari kutoka Kabul, Afghanistan, Indrika Ratwatte ambaye ni mwakilishi wa Umoja wa Mataifa nchini humo
And even to bring in helicopters and land, where I see the de facto authorities are having, it's not easy to get to these areas and keep shuttling
amesema sio rahisi kufika maeneo ya walioathirika, kitu ambacho kinawafanya majeruhi kuendelea kufungiwa.
injured individuals. Same time, the disposal of bodies and the removal of livestock carcasses extremely important to avoid waterborne diseases, which can happen very, very fast.
Ametaja juhudi za haraka zinazofanyika ni pamoja na kuzika miili ya waathirika pamoja na kufukia mifugo ili kuzuia magonjwa ya milipuko ambayo yanaweza kusambaa kwa haraka. Mwisho wa muktasari wa habari.
Asante sana Lea Mushi kwa kutuletea muktasari wa habari. Hapo baadaye ni wasaa wa Jifunze Kiswahili, na leo tunaungana na mtaalamu wetu Onni Sigalla kutoka BAKITA Tanzania. Salia papo hapo tafadhali.
Toka New York, sauti ya
This is the news in brief from the United Nations.
2022 年新冠疫情。
Alors que le réchauffement record met à
提高आकार देने में 世卫
Month that they are out of options.
climatique,
组织
Government and
les compétences.
1 7
Migrantes y refugiados cruzan el Darién de enero a julio and business must work together on ambitious climate.
الأمم المتحدة طلب مكتب الأمم المتحدة.
Ni habari za Umoja wa Mataifa kutoka hapa Marekani kupitia katika chaneli yetu ya YouTube Habari za UN na pia katika televisheni wa shirika, na vilevile unaweza kutembelea wavuti wetu ambao ni news.un.org/sw kwa taarifa na makala. Mimi ni Arnold Kayanda. Tunasonga mbele na sasa ni wasaa wa mada kwa kina. Shirika la Umoja wa Mataifa la chakula na kilimo FAO linalenga kuifikisha Tanzania katika ushindani wa soko la kimataifa kwa kuimarisha viwango vinavyohitajika katika udhibiti na usalama wa chakula. FAO kwa kushirikiana na Wizara ya Viwanda na Biashara inafanikisha haya kupitia mradi wake wa udhibiti na usalama wa chakula katika maabara unaofadhiliwa na Benki ya Maendeleo ya Afrika AFDB. Kwa undani wa hayo, Hamadi Rashid wa redio ya shirika wetu Tanzania Kids Time amezungumza na afisa kutoka ofisi ya mkemia mkuu wa serikali Faustin Gololi katika mafunzo ya mradi huo yaliyoratibiwa na FAO Tanzania kwa muda wa wiki moja mjini Morogoro, yakiwakutanisha viongozi wa serikali kutoka katika taasisi mbalimbali zinazojihusisha na udhibiti na usalama wa chakula. Kwako Hamad.
Kando ya mafunzo haya ambayo yameendeshwa na FAO Tanzania, nazungumza na Faustin Gololi kutoka ofisi ya mkemia mkuu wa serikali nchini Tanzania. Tutazame haya ambayo yanatajwa katika eneo hili la udhibiti na usalama wa chakula katika mnyororo mzima wa uzalishaji kwenye sekta ya chakula. Kwanza pengine tuambie, ofisi ya mkemia mkuu wa serikali inahusika na mambo gani hasa katika tunaposema usalama wa chakula?
Nashukuru kwa swali. Mkemia mkuu wa serikali ni ofisi ambayo iko chini ya Wizara ya Afya. Kazi yake kubwa ni kudhibiti na kulinda afya za walaji, lakini pia inahusika kwenye kulinda mazingira na watu. Kuhusu usalama wa chakula, maabara ya mkemia mkuu wa serikali inaingia kwenye kufanya uchunguzi wa vyakula mbalimbali ambao ni vyakula na dawa, kutoka kwenye mnyororo wa chakula kutoka shambani hadi kwenye kwa walaji. Inapofika hatua kwamba chakula kinaleta madhara au kimeleta shida, maabara ya mkemia wa serikali inaweza kuingia pale kwamba regulator ambayo ni TBS au ni regulator mwingine amefanya kazi yake, lakini inapofika hatua kwamba imeleta shida, imefika kwamba mkemia mkuu wa serikali ni referral laboratory ambayo ya rufaa ambayo huwa inatumika na serikali pale chakula kinapokuwa kimeleta shida.
Maabara ya rufaa mnaangalia mambo gani hasa ili sasa hizo changamoto zisijitokeze mpaka rufaa zikaja katika hii maabara kuu?
Chakula kinapofika maabara ya mkemia mkuu wa serikali, tunafanya uchunguzi wa vitu vya aina kama mbili. Aina ya kwanza ni ubora, aina ya pili ni usalama. Upande wa usalama kuna maeneo kama tatu ambayo tunafanyia uchunguzi. Kama manne matatu ambayo tunafanyia uchunguzi. Eneo la kwanza huwa tunaangalia pesticide residue ambayo tunaita ni viuatilifu. Aina ya pili huwa tunaangalia mycotoxins ambayo tunasema sumukuvu.
Okay, sumu kuvu.
Na kuangalia madini tembo ambayo kwa Kiswahili, kwa Kiingereza tunaweza heavy metal. Na huwa tunaangalia pia drug residue, kwa Kiswahili tunasema ni mabaki ya viuatilifu. Hayo ndio maeneo makuu ambayo tunafanya uchunguzi upande wa usalama wa chakula.
Mradi huu wa usalama wa chakula ambao FAO nchini Tanzania wanahakikisha taifa hili la Tanzania linaendana na viwango vya kimataifa.
Ndiyo.
Unaona ni mradi ambao unakuja kusaidia kwa kiwango gani katika shughuli za ofisi ya mkemia mkuu wa serikali?
Mradi huu utakuwa na faida kubwa sana kwa nchi kwa ujumla, lakini pia kwa maabara ya mkemia mkuu wa serikali. Kwa sababu mradi huu unaenda kuangalia gaps, yani sehemu ambapo tunapungukiwa ili uweze kujazia. Nafikiri utatusaidia sana kwenye mapungufu yetu tulionayo, kwamba itatusaidia ili tuweze kuimarisha sehemu yetu iliyoko kubwa.
Unaweza ukatuambia pengine kwa uchache hizo changamoto umeita mapungufu ambayo mko nayo?
Ndio. Mapungufu. Mapungufu tutayaona tukifika ile tool ikifika, tukianza kufanyia analysis tutaona mapungufu yatakuwa ni yapi, kitendea kazi ambayo imekuwa ya kipimio.
Tu unamaanisha ya program au cha kipimio,
Kwa hiyo tutaweza kuangalia mapungufu yaliyopo. Mapungufu yaliyopo FAO wataona kama waweza kutusaidia kwenye mapungufu hayo, kwa sababu tuna upande wa mkemia mkuu wa serikali iko accredited, yani ina ithibati kwenye mambo ya maabara, lakini ithibati hiyo sio kwenye maeneo yote. Tuko kwenye ithibati kwenye maeneo machache. Kwa hiyo inawezekana huu mradi ukatusaidia kuongeza scope ya accreditation, lakini pia upande wa vifaa na knowledge nafikiri inaweza kutusaidia pia ujuzi, kuongeza ujuzi katika maeneo haya.
ujuzi,
Ndio.
viwango gani ambavyo FAO wanavielekeza ambavyo hivyo vinatakiwa katika kiwango cha kimataifa?
Lengo kubwa la mradi huu wamesema ni kuangalia afya za walaji, lakini pia kuangalia masoko ya kimataifa. Na tukilenga hapo tu kwenye afya za walaji na masoko ya kimataifa, manake tutatoa chakula ambao kiko na ubora ambao unakubalika kimataifa, lakini pia kulinda afya zetu kama ilivyo dhima ya mkemia mkuu wa serikali kulinda afya ya walaji na mazingira. Ndio.
Unaiona Tanzania katika kiwango gani kwenye swala la usalama wa chakula mkifanya haya mambo yote na mkafanikiwa?
Usalama wa chakula ukifaa vizuri, maanake Tanzania itakuwa ni nchi nzuri kwenye upande wa biashara, wa kibiashara. Tutafanya biashara nyingi na mataifa mengine kwa sababu ya chakula ambacho kiko salama. Lakini pia tutajihakikishia afya zetu wa Tanzania kwamba ni salama kwa sababu tutakula chakula ambacho ni salama.
Shukran sana Hamad Rashid kwa mada hiyo kwa kina. Sasa umewadia wasaa wa kujifunza Kiswahili. Hii leo mtaalamu wetu Onni Sigalla, mhariri mwandamizi wa Baraza la Kiswahili la Taifa nchini Tanzania BAKITA, anafafanua tofauti ya uraibu na hitari.
Uraibu sio hitari. Nadhani baadhi ya watu wanachanganya sana kupendelea kitu na uraibu wa kitu ni vitu viwili tofauti. Unapopendelea kitu kimoja kuliko kitu kingine, unavutiwa nacho sana, na labda wakati mwingine unapenda kutumia kwa wakati fulani, wakati ule ule. Mathalan ya kupendelea aina fulani ya chakula kula kila siku jioni, hiyo inaitwa hitari na sio uraibu. Kupendelea kunywa chai ya rangi, inawezekana pia ikawa uraibu kwa sababu ya utamaduni ambao tumeuzoea kwamba chai ni aina fulani kama ya ulevi, lakini kupendelea kunywa chai zaidi, hiyo tunaita hitari. Kwa hiyo uraibu na hitari ni maneno mawili tofauti.
Shukran sana Onni Sigalla kwa ufafanuzi huo. Basi nami kufikia hapo sina la ziada, lakini tukutane tena kesho kutwa Alhamis kwa jarida lingine la video. Na kwa upande wa kipindi cha redio ni kila siku, kwa hivyo kesho Jumatano utapata habari za Umoja wa Mataifa. Hata hivyo, kwa sasa unaweza kutazama habari na video nyingine kwenye chaneli yetu ya YouTube Habari za UN na katika ukurasa wetu wa X Habari za UN vile vile. Kumbuka pia kupakua app yetu ya Habari za UN katika Play Store na App Store. Basi kufikia hapo, kwa niaba ya wote walioshiriki kukuletea jarida hili, mimi ni Arnold Kayanda na kutakia amani na kwaheri kutoka New York, Marekani.